Naitwa Yusuf Omar Yenga, ni mkurugenzi na msemaji mkuu wa Sandaland Group. Ndugu waandishi wa habari, leo hii tarehe 21 siku ya Jumamosi, kutokana na vyanzo vyetu vya habari tumepata habari kwamba kuna watu wanafanya biashara fake ya kuuza jezi za Yanga na jezi za Simba ambazo sisi ndio stakeholders au official suppliers wa kiti za Simba, na nyie wote mnajua, Tanzania inajua. Na baada ya hapo tukaja moja kwa moja, na bahati nzuri tumekamata kontina mbili zimejaa. Na hii si kwamba hizi kontina mbili tu, inaonekana tayari mizigo iko sokoni. Sisi tulichogundua ni baada ya soko, flow ya soko ilivyoanza kupungua ndani ya outlet zetu. Tukafanya utafiti, tukakaa kama management, tukadiscuss, tukasema hapana, tutakuwa tunahujumiwa kwa sababu wapenzi ni wengi, lakini outlet ya kuuza jezi imepungua kwa kiasi kikubwa. Juzi tumelaunch jezi mpya ya FL ambayo ilikuwa inachezwa jana na timu ya Simba pamoja na Al Ahly ya Misri. Tumeloji ile jezi, lakini baada ya kuloji jezi tukaona mwitikio ni mkubwa, lakini watu wanazo, lakini maduka yetu outlet yake si kubwa sana kulinganisha na tathmini yetu ya kibiashara. Tukaendelea kufanya utafiti wa kutosha. Sasa tumegundua, maana tungesema kwamba kuna watu wanafanya counterfeit product za vilabu vyetu, watu wangekuuliza una ushahidi? Kwa hiyo tuliamua kukaa kimya, na ndio maana tukawaita waandishi wa habari na kueleza juu ya hili. Ingawa assumption kwanza tulikuwa tunajua tayari kutokana na flow ya mauzo ya jezi zetu. Sasa leo hii tumekamata kontina mbili ambazo zina jezi za Simba fake na zina logo yetu. Logo ya kwanza ni SS. SS maana yake ni Sandaland and Simba Sports Club. Lakini hapa imeandikwa Sandaland, lakini imeandikwa Mo Sport. Hii ukilinganisha jezi na jezi zetu utaona ni sawa kabisa. Na mtu atanunua, atadanganywa kununua kama amenunua jezi original kwenye maduka mbalimbali, kumbe amenunua jezi ambayo ni feki, kwa maana haina kibali halisi cha utengenezaji wake. Mwenye mamlaka ya kuruhusu kutengeneza jezi hii na aliyopewa dhamana ya usambazaji na utengenezaji ni mmoja tu Tanzania, ni Sandaland Sportswear Limited Company. Sasa hii iwe fundisho kwa wafanyabiashara wote. Hii ni hasara kwake, lakini ni hasara kwa taifa, kwa sababu hii jezi haiingii kwenye mauzo ya Simba, inaua mpira, inaua pia uchumi, kwa sababu haitolipa kodi, kwa sababu haiwezi kuhamasisha watu kuweza kuchangia klabu. Juzi jana tumeona, nyie wenyewe ni mashahidi, timu imecheza na Al Ahly pale uwanja wa Taifa, watu wamefurahi, watu wameshtukia. Ni mashindano makubwa. Yale mashindano yanaitwa baada ya vilabu kuimarika. Vilabu vyetu kuimarika ni baada ya watu kuwekeza fedha. Unapoongelea football unaongelea pesa, si ndio? Uongelee maneno matupu. Mchezaji sasa hivi ananunuliwa au anasajiliwa zaidi ya milioni 100. Si mnajua jamani, waandishi wa habari? Kwa maana kama kilabu haina zina pesa, haiwezi kukua mpira wetu. Na pesa inapata wapi kwenye vilabu? Vilabu wanapata pesa kwa kuuza product zao na kuuza brand yao.
Kutokea Keko jijini Dar es Salaam kwenye moja ya magodown yanayopatikana katika mitaa hii ya Keko, Sandaland the only one kwa kushirikiana na jeshi la polisi wamekuta na kukamata jezi feki zilizotengenezwa ambazo zinahusisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini vivyo hivyo zipo pia jezi feki za timu ya taifa ya Tanzania. Lakini katika hali pia ambayo ni ya mwendelezo wa jezi hizo feki, zipo pia jezi za wananchi Yanga Afrika, jezi feki ambazo Tunaendelea ama zinaendelea wadau wa mpira wa miguu na wadau ambao wapo pamoja na maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu wamekuwa sambamba katika kupinga vitendo kama hivi ambavyo vinashusha maendeleo ya klabu kulingana na namna ambavyo wale wadhamini wanaoweka fedha wanashindwa kupata kile ambacho wanakipata. Unachokiona hapa ni maburungutu, kama naweza kutumia lugha ambayo sio rasmi, ya jezi hizo feki ambazo jeshi la polisi kwa kushirikiana na Sandaland the Only One wamekamata jezi hizi feki kama ambavyo unazishuhudia, lakini pia zipo pia jezi za wananchi. Hizi ni jezi za watoto. Imagine mtu amekwenda kutengeneza jezi ya mtoto akaweka na nembo ya kampuni ya betting, alafu anaona mambo yanakwenda tu vivyo vivyo. Hii ni jezi ya Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania. Hii jezi nayo nyingi, asilimia kubwa ni za watoto. Naona wadau wameona biashara ya jezi za watoto zimekuwa nzuri, kwa hivyo wameona waingie huko. Huu ni uzi wa wananchi pia na wenyewe pia. Miongoni mwa hizo jezi feki ambazo zimekamatwa zipo jezi za Young Africans, Simba Sports Club, lakini pia jezi za timu ya taifa ya Tanzania. Kama ambavyo unashuhudia, haya yote ni maburungutu ya aina hiyo ya jezi ambazo zimekamatwa, jezi feki ambazo hapana shaka aina yote ni jambo la kupigiwa, ni jambo ambalo kiuhalisia linapaswa kupingwa sana kutokana na maendeleo. Tunakemea kila siku klabu zijiwekeze, klabu zijiendeleze, klabu zijipatie fedha, lakini kwa jinsi ambavyo wadau wameamua kutengeneza vitu ambavyo havina manufaa kwa klabu, vinaathiri pia mwenendo wa klabu. Tendo kama hiki kinawashusha na kuwaharibia biashara wale wawekezaji waliojitoa na kuona namna gani wanawekeza kwenye biashara ya mpira wa miguu, lakini watu wasiokuwa na nia njema na mchezo wa mpira wa miguu wamefikia hatua ya kuona wanatengeneza biashara ambazo kwao zinaweza kuwaingizia kwa kitendo cha kuathiri wale wawekezaji rasmi ambao wamewekeza na wametengeneza mazingira hayo, kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya. Mtazamaji wa Ayoma TV popote pale ulipo, ni katika hali ambayo pengine ni ya kustajabu, lakini kwa nchi kama Tanzania ni mambo ambayo yameendelea kuwepo kwa nyakati tofauti tofauti. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamekuwa wakifichua matukio maovu kama haya ambayo huleta viashiria vinavyopelekea kuwashusha ama kushusha ile biashara ambayo wawekezaji wanaweka kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwenye klabu na namna ambavyo nazungumza. Kama ambavyo nimekujuza, ni jezi feki za klabu ya Simba kama ambavyo unashuhudia hivi, hizi zote ni jezi feki za klabu ya Simba, lakini pia zipo jezi za wananchi kama ambavyo unashuhudia, hizi ni jezi feki za klabu ya soka ya Young Africans. Hizi ni zile jezi za kijani ambazo ni feki, lakini hizi zipo zile jezi za dark blue na zenyewe pia kama ambavyo unashuhudia, ushirikiano ambao Sandaland the Only One kwa namna ambavyo wameshirikiana na jeshi la polisi wamefichua uovu huu ambao hapana shaka unaweza kushuhudia material ya namna hii unafanya namna gani hivi. Huku ni kushusha brandi na kushusha heshima ya mtengenezaji husika wa jezi husika. Utafahamu kwamba Sandaland the Only One ana mkataba na klabu ya soka ya Young Africans, lakini kampuni ya GSM Sandaland ana mkataba na klabu ya soka ya Simba pamoja na mkataba na timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia vivyo hivyo kama ambavyo Young Africans na wenyewe wapo, yupo GSM ambao mbunifu wa jezi ni Sheria Ngowi, lakini wapo wadau ambao wameamua kufanya mambo hayo pasi na kufuata vigezo husika. Jezi utaangalia ili ujue tu kwamba ufeki huu tunaweza kutazama kwenye logo. Hii sio logo halisi kama ambavyo wengi wanafahamu. Hii ni logo fulani ya kitambaa ambayo imekwenda kudariziwa, lakini inahitaji halisia ili kuweza mtu kuweza kwenda kuifahamu. Kwa hivyo, kwa sababu ni hizi ndo zile za bei che ambazo mtu akifika 10,000 15,000 ananunua. Kwa hivyo, kwa sababu wengi wana kipato, tena mtu ameona jezi 10,000 15,000 inafanana na ile ambayo mchezaji anavaa, basi anadhani kwamba angefikiri ingekuwa rahisi kwake kuweza kufanikiwa kupata, lakini kitu ambacho hakiingizii klabu na haiwezi kufanikiwa. Yote haya ni maburungutu hayo ya hizo jezi feki ambazo zimekuwa katika sehemu ya mazingira hayo ambayo yanatengeneza biashara ambayo ni haramu kwanza kwa sheria ya taifa la Tanzania, kitendo hiko, lakini pia ni kushusha brandi Kushusha heshima na kuishusha biashara ya mhusika ambaye ametengeneza biashara hiyo na kuwekeza ndani ya klabu husika. Hapa mpaka jezi za timu ya taifa, hapa sasa wamegushi mpaka nyara ya nchi, yani hapa wamegushi mpaka nyara ya serikali, jambo ambalo sio zuri. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa na hivi ndivyo vitu ambavyo tunavikemea na havipaswi kuwepo.